Sehemu ya pili. Basi wakaanza mvutano wa wadada wawili, mmoja anamwambia tupande bwana, si anatuishia hapo tu Riverside, anaenda zake Tazara, kwani kuna shida gani? Mwingine anambia mimi sisikii amani, yani I don't feel comfortable kupanda gari la mtu ambaye simjui, na kwetu sijalelewa hivyo. Huyu mwingine anapenda kitonga, akamwambia yani wewe, lift hii inapita njia tunayoenda, unataka tuteseke? Na si unajua ukiwa unatoka chuo cha UD unataka kwenda maybe kwenda huko wanapoenda Tazara, sijui Riverside, lazima uende uka U-turn kule Mawasiliano Tower. Basi akaa anamwambia twende bwana, yani mpaka tuzunguke kule kote tulipe manauli ya daladala kati mtu amejitolea, twende. Yule mwenzake akamwambia hapana, mimi kama ndo hivyo basi nitapitia mishemishe zangu nyingine, kama wewe you want kuwahi nyumbani kwako just go with him. Basi hasa wakati yule binti mwingine anageuka na anamfuata yule kaka. Yule kaka kana anambia jamani, mimi sina nia mbaya, yani I cannot harm you guys. Mimi ni mtu safi, mtu salama kabisa. Ni just tu nilikuwa namsubiri mwenzangu kwa muda mrefu hajatokea, so acha tu niwape escort kwa sababu na mimi naenda njia hiyo hiyo. Basi huyu mwingine akageuka akaenda kupanda gari. Sasa wakati anapanda gari, mwenzake akamwambia hivi, nakukumbusha yale ambayo nimekuambia, chochote kisije kikakutokea, uwajue hao watu. Akasema bwana, sidhani kama mtu anaweza kanifanyia jambo baya na tuko barabarani, kwa hiyo acha tu niende. Bwana we, binti akaenda, huyo akageuka akapanda mbele ya gari. Wakatoka sasa pale, nilikuwa ni ili geti la njia panda ya chuo hapa, wanashuka chini ili waweze kwenda kufanya U-turn warudi Ubungo Mataa hivi ndo waende Riverside. Basi umefika pale ile U-turn na Mawasiliano, yule kaka akamwambia hivi, hey, sorry, twende mara moja Mwenge hivi, kuna kitu na kinanilio, kuna kitu nataka nikipitie.